Yes, bwana, tunafahamu ya kwamba kwa sasa tupo katika dirisha la usajili na kubwa zaidi tunafahamu ya kwamba wakati huu pia makocha wengi wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali huwa wanakuja katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, huku baadaye timu zikifanya vibaya, mzigo unadondoshewa kwa makocha wazawa ambao wanakuja mwisho wa siku kuokoa jahazi. Mimi ni Kiepo Benedicto, leo nimepata exclusiveinterview na mmoja wa watu wa mpira, mwalimu pia wa mpira, ambaye tunakuja kudiscuss hapa kwa nini makocha wazawa wamekuwa hawapewi nafasi hasa hasa mwanzo wa msimu, na mambo yakibadilika, mambo yakiharibika, wao ndio ambao wanatwishwa mzigo wa kuokoa jahazi. Karibu sana. Yes, kama ambavyo nimekuambia hapo awali, ninaye mwalimu wa mpira hapa ambaye nimemkaribisha katika siku ya leo tukizungumza namna ambavyo makocha wazawa kwa nini wamekuwa hawaaminiki au hawapewi nafasi sana katika soka letu hasa kwa timu za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Karibu sana mwalimu.
Shukrani sana.
Yes, bila shaka mtazamaji wa FGA TV angependa kufahamu pia kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Kocha Andrew Mgereke, ni mwalimu wa mpira wa miguu.
Ndio. Okay.
Nipo Fountain Gate Sekondari upande wa michezo.
Okay. Yeah. Sawa, bila shaka utakuwa umepata taswira ya kwamba mtu ambaye anakwenda kuzungumza hii siku ya leo ni mtu wa mpira kweli kweli. Mwalimu Mgereke. Hivi nikikwambia nitajie makocha wako watatu wazawa ambao wanaamini wako bora sana kwa sasa Tanzania.
Kwanza kabisa ni Juma Mgunda.
Namba moja huyo.
Namba 1 Juma Mgunda. Namba 2 Fred Felix Minziro.
Nzio Baba Isaya huyo.
Namba 3 ni yes, Baba Isaya, na namba 3 ni Ahmed Ali.
Ahmed Ali wa JKT huyo.
Yeah, Tanzania.
Katika hawa makocha wote wazawa hawa waliowataja, mwenye uhakika wa kibarua chake msimu ambao atakwenda kuanza ni mmoja tu wa JKT Tanzania, Ahmed Ali.
Yes, Ahmed Ali.
Minziro amebadilishwa mwalimu bila shaka. Francis Baraza amekwenda kuchukua nafasi pale Pamba.
Yes.
Lakini tunafahamu Namungo na Mgunda hali imekuwa mbaya pia.
Hali ni yes.
Na taarifa ambazo sio rasmi zinasema tayari wameshaachana.
Wewe umeshaachana naye.
Yes, tuanzie hapa. Kwa nini makocha hawa wazawa ni kama wamekosa imani hivi, matajiri wa timu mbalimbali hasa hasa za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wamekuwa hawaamini makocha wazawa?
Kwanza kabisa tuondoe ideology ya kwamba makocha wazawa hawana uwezo.
Yeah.
Makocha wazawa wana uwezo mkubwa, tena mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia makocha wengi licha ya hizi CAF license, lakini wengi unakuta wana FIFA, mtu ana S, mtu wana shahada ya tofauti tofauti za mashirikisho tofauti tofauti nchini, katika nchi tofauti tofauti.
Yeah, of course.
Lakini changamoto ambayo inafanya mara nyingi sana walimu wa Kitanzania hawaaminiwi, nadhani tuna baadhi ya mambo ambayo mabosi wanakuwa wanatilia mashaka. Kwanza tuanze, moja ni maslahi binafsi.
Okay.
Walimu wengi wa Kitanzania kiukweli wengi wanaweka maslahi mbele kuliko kazi, lakini uwezo wanao. Na ndio maana mara nyingi unakuta timu nyingi sana zinasubiri pale ambapo option ya kwanza imefeli, basi wao wanakuwa kama ni second option.
Option ya pili.
Yes. Kuna mtu utaangalia hata Fred Felix Minziro amekuja kupewa Pamba Jiji mwishoni kabisa, ambapo msimu wa pili mzunguko wake.
Yeah, wakati Goran Kopunovic alivyoharibu kabisa, yeye amekuja kuokoa jahazi.
Yes. Na anakuja kupewa timu. Lakini alipopewa kweli amefanya vizuri. Ameinusuru Pamba Jiji, imebaki ligi kuu.
Yeah. Hapo kabla hujaendelea, umesema issue ya maslahi. Makocha wazawa huwa wanaweka maslahi mbele. Hebu turudi kwenye uhalisia. Makocha hawa wazawa na wageni wapi wana maslahi makubwa kwenye timu?
Watu wengi hatupendi kukubali ukweli.
Yeah.
Watu wengi hatupendi kukubali ukweli, lakini Waswahili wanasema kwamba ili changamoto ivuke ni lazima uikumbe. Maana yake kwamba you have to face the challenge. Walimu wengi wakizoa wamekuwa na changamoto ya maslahi.
Ndio.
Of course malipo yao wao yapo kidogo, tuseme si makubwa kama kulinganisha na makocha wanaotoka nje.
Sio makubwa sana.
Lakini changamoto ni kwamba msimu unapoanza, maana yake mwalimu anapewa budget ama anapewa uwanda wa yeye kuchagua wachezaji ambao anawahitaji. Kwa sababu tunahitaji mchezaji, tunahitaji mchezaji, tunahitaji mchezaji. Sasa pale kwenye zile sajili kwanza pamekuwa na self interest. Ndio maana kuta mchezaji yule yule anazunguka, anazunguka.
Okay.
Leo umemwona JKT Tanzania, kesho umemwona yeye anazunguka mle mle.
Anazunguka huku.
Kwa sababu gani? Tayari ana mifumo ya walimu. Umeona?
Okay.
Utaangalia hata Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar mara baada tu ya kuanza kutumia wachezaji hawa ambao ni wa kuzunguka zunguka mara nyingi, Ndipo ambapo imekuja kushuka daraja.
Of course, yeah.
Lakini wakati ule ambapo inatumia watu wake wale ambao inazalisha, Mtibwa haikuwahi kushake.
Mm. Ilikuwa, yeah, of course.
Haikuwahi kushake. Kwa hiyo wachezaji hao manake tayari wanakuwa wapo kimaslahi na walimu.
Na walimu.
Lakini pia pana changamoto nyingi, ikiwepo upatikanaji wa nafasi kwa wachezaji.
Mm. Mm.
Na hiyo wachezaji wakilalamikia sana kuta ili mtu apate nafasi kuna vitu fulani ambavyo vinaendelea.
Wana, of course, behind.
Lakini sasa wanaamini kwamba mabosi, mwalimu anayetoka nje, yeye anaangalia yes.
Mm. Anakuwa hana connection na hawa kazi yake.
Hawezi.
Mm.
Lakini wana advantage kubwa sana makocha wa ndani kwa sababu pia nature ya ligi wanaifahamu, viwanja vingi wana uzoefu navyo.
Mm. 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 Wanavifahamu. Mm.
Utakuta watu kama kina Juma Mgunda, mchezaji ambaye tangu kabla hajawacheza Coastal, tangu akiwa Maji Maji ya Songea, akiitumikia Maji Maji mpaka anakuja Coastal, amecheza viwanja vingi sana na anajua situation ya kila kiwanja.
Mm. Of course, yeah. Ya nyumbani ya Songea pale. Mm. Mm. Yeah.
Kwa pia kuamudu wachezaji inakuwa ni rahisi.
Mm. Mm.
Like,
Sawa. Ya, umezungumza vitu vizuri sana. Nitaka niende kwenye hilo swali, bahati nzuri umelijibu mapema kabisa. Tunafahamu tunakwenda msimu utaanza wa ligi wa makocha hawa wazawa ambao hawajapewa nafasi, pengine baadaye timu zikianza kufanya vibaya wataitwa kwenda kuokoa jahazi. Unadhani urahisi wa makocha hawa kukubali kwenda kuokoa jahazi imefanya hii itengeneze kama kasumba yao kuwa second option? Kwa nini wakati ambao wanaitwa bwana twende kuokoa jahazi wasijitengenezee ile thamani kwamba hapana, siwezi kurudi pale, mimi napaswa kuwa first option?
wapo walimu wenye misimamo kabisa kabisa kabisa, na changamoto sio misimamo, ila changamoto ni mazingira ya kazi.
Mm. Yeah. Mm.
Mwalimu unapoitwa au timu inapokuhitaji, kuna vipaumbele vya mwalimu, labda nahitaji hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm. Okay.
Kwa siku za nyuma kidogo ilikuwa ni changamoto kwa matakwa yote ya mwalimu kutimizwa.
Mm. Of course, mambo yalikuwa magumu kidogo.
Kwa unakuta mwalimu anafanya lakini huku anajibalance, tuseme kwamba anafanya lakini si kwa uweledi ambao unapaswa kufanya, sio kwa kile kima ambacho anapaswa kufanya kwenye ule ubora, lakini kutokana na mazingira ya timu.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Aha. Lakini sasa unakuta walimu hao wa kigeni wanaokuja, kwa sababu timu inamhitaji, akisema nataka hiki na hiki na hiki na hiki, wanajitahidi kupambana kumpatia kinachohitajika, kwamba atapatiwa kama ni mchezaji wa aina fulani anamtaka, yes.
Mm, mm. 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 Atapewa.
Lakini pia hawa wa viongozi ambao hawa trust walimu wa ndani, yes.
Mm. Wazawa. Mm.
Kwa hiyo inapofika kwamba maji yamefika sasa shingoni, wanaweza wanaona tukimpata hapa Maxime lazima atatusaidia, tukimpata Minziro atatusaidia.
Shingoni. Ataokoa yeah. Mm.
Lakini imekuwa kwamba kasumba, kwa sababu watu wanafanya vizuri, lakini bado timu haziwezi kutambua umuhimu wao.
Mm.
Ukiangalia kama Minziro ameprove kila kitu, kwa sababu ameprove, yes, ameprove.
Mm. Of course, karibia timu nyingi ambazo amefundisha. Yeah.
Kumbuka msimu ule ametupandishia Geita akaondoka.
Mm. Akaondoka.
Kweli ameondoka, imeshuka.
Imeshuka. Mm.
Amekwenda Kagera, Kagera amepambana nayo, ameondoka, imeshuka.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini amekuja Pamba Jiji amepambana, imebaki.
Imebaki.
Umeona? Lakini sasa tuliamini kabisa kwamba uongozi wa Pamba Jiji ilikuwa ndo wakati sahihi sasa wa kusema watu muamini, kwa sababu tayari amesha prove.
Mm. Of course amesha prove tayari.
Tumuaminishe kwamba tumuamini kwamba bwana tunakupa, fanya usajili.
Mm. Yeah.
Fanya usajili, wachezaji unaowataka wewe tuletee.
Mm. Yeah.
Kwa nadhani issue sio kuprove.
Mm.
Issue tu ni kwamba imekuwa ni kasumba.
Okay.
Imekuwa ni kasumba ya viongozi kutowaamini wachezaji wa nani, wa walimu wa ndani.
Mm. Imekuwa ka utaratibu fulani. Yes, mwalimu Mgereke anasema kwamba hako ni ka utaratibu ambako viongozi wa timu za ligi kuu NBC Tanzania bara kutokuwaamini makocha wazawa. Bila shaka leo tuna mengi sana ya kujifunza na kuelewa pia nini ambacho kinawafanya makocha wengi wazawa wasipate ile thamani au kuaminiwa zaidi na matajiri wa timu mbalimbali hapa nchini. Kuna taarifa ambayo mara kadhaa nimekuwa nikisikia, labda hii unaweza ukanisaidia kwa sababu wewe ni mwalimu pia wa mpira. Unasema walimu wengi wazawa ni kama hawana qualification kwa maana ya kwenye vyeti. Wengi sana hawana vyeti, wanasema kitu kama hicho, na hata zile wengi sana wanaridhika, akishasoma tu B diploma B anabakia hapo hapo, wengi wanaridhika. Sijui hili likoje?
Ni kweli na siku za nyuma kuna mwaka 2022 23
Yeah. Mm. Mm.
TFF walikuja na utaratibu mmoja kwamba walimu wote ambao mlisoma miaka ya nyuma Mnapaswa kuupdate leseni zenu.
Mm. This is okay.
Yes, kwa unajua pale walimu wengi sana walishindwa kutokana na kwamba zamani unajua kusoma coaching hizi lessons zilikuwa kidogo hazina gharama sana.
Ah. Hazina gharama.
Kwa sasa hivi kidogo zimekuwa na gharama. Yaani ukisikia mtu anaenda kusoma leseni C au leseni B, maana yake anaanzia A1, yani lazima aanzie milioni 1 kwenda mbele, ni milioni, si chini ya milioni.
Okay. B, umejikunjua kwenda mbele.
Kwa hiyo unakuta kwa walimu sawa kipindi kile kiukweli mpira kwa bado hauna maslahi kiasi hiko. Kwa wengi walishindwa kuupdate zile lesson. Lakini kwa sasa walimu wengi sana wamefunguka, tuseme.
Wamejitahidi of course.
Walimu wengi sasa hivi wamefunguka. Na hata tukumbuke nani wakati Juma Mgunda wakati Juma yeye anafundisha Simba walikosa qualification kwa sababu ya leseni yake, pia akaja akaichukua nani alikuwa anatoka na Mungu.
Anaifundisha Simba.
Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi walimu wengi wameupdate, kina Matola hawa sasa hivi wapo vizuri, leseni zao zipo juu.
Of course, wana hizo sifa.
Kina nani huyu Ahmed Morocco, wengi leseni zao sasa hivi watu wamezi update na wanasoma.
Yeah. Okay. Yeah, okay.
Kwa hiyo nadhani sasa hivi watu wamefunguka.
Kwa sasa wameamka. Yeah, sawa. Muda wetu unakimbia pia mwalimu, bila shaka muda wetu unatuacha kweli kweli. Hebu tumalize hapa. Kama makocha hawa wazao wapata nafasi hapa ndani, kwa nini sasa tusione wakipata nafasi kwenye nchi za jirani? Maanake hata huko pia hatuwaoni.
Kwanza mimi kama nilivyotangulia kusema kwamba tukiacha kupepesa macho, maana watu wengi wanakuambia kwamba makocha wa ndani waaminiwe, waaminiwe. Of course unaaminiwa, then next ni nini unachokifanya baada ya pale? Kwa hiyo kwanza sisi kama makocha wa ndani, hem tujaribu kufanya vitu kwenye weledi.
Okay.
Jaribu kufanya vitu kwenye weledi, na ili weledi upatikane, viongozi kwanza na wao waanze kwenda kwenye weledi. Naamini kama mwalimu unamlipa vizuri, stahiki zake unampa vizuri, yeye unampa anachotaka, siamini sana kama inaweza kuwa ni changamoto.
Unampa anachotaka.
Lakini pia ya kwenda nje, tuseme nje, nchi za jirani, labda tuseme kwenda nje zaidi ya East Africa, kwa sababu ukizungumzia kwa East Africa kwa sasa sisi ndio ligi bora.
Of course, yeah.
Na ukizungumzia sehemu ambayo kwa sasa ina ushindani kwa Afrika Mashariki, hakuna nchi yenye ushindani kama Tanzania.
Tanzania.
Ligi yetu ya Tanzania kuna ushindani mkubwa sana ukilinganisha na siku za nyuma ambapo tulikuwa tunategemea tuone Kenya, Gor Mahia, sijui Tusker, tutakutana na wale Bandari, ukienda huku unakutana na APR, wapi ukishuka huku chini unakutana na wale wa Mozambique.
Yeah.
Lakini kwa sasa Tanzania ndio imekuwa ligi bora, ndio maana hata wachezaji wengi wanaikimbilia.
Wanakuja hapa.
Kwa hiyo tufanye tu kwenye ubora hapa hapa tutaonekana. Tufanye hapo kwenye ubora tutaonekana, naamini.
Okay. Sawa, mwalimu amemaliza kusema kwamba makocha wazawa wafanye vitu kwa weledi lakini pia kwa ubora. Bila shaka kama ulikuwa unafuatilia vizuri, kuna kasumba, kuna tabia ipo ambayo wanaifanya makocha wazawa, lakini wewe utaniambia hizo tabia mbona hata wenzetu Ulaya wanafanya. Mbona Erik ten Hag anazunguka na Antony kila anakotaka kwenda. Lakini huku kwetu kidogo inakuwa tofauti kidogo. Kwa bila shaka mwalimu amezungumza, zipo sababu nyingi sana ambazo zinawafanya makocha wazawa washindwe kuaminiwa na matajiri wa vilabu hapa nchini. Bila shaka tutapata wasaa pia tutafahamu, tutazungumza hapo mengi ya kuzungumza juu ya makocha wazawa na mpira wetu wa Tanzania. Wakati mwingine mwalimu, tukipata nafasi basi tutakualika studio.
Shukrani.
Sawa, asante kwa muda wako na bila shaka mtazamaji wa FGA TV basi amepata kile ambacho anastahili. Mimi ni Kiepo Benedicto, asante pia, endelea kusalia nasi katika vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinakujia kupitia FGA TV. Nikukumbusha tu 2025 FGA TV, hili ni chimbo jipya.